Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala kimepokea utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika jimbo la Ilala, huku kikiwataka viongozi wa CCM kuanzia ngazi za mitaa na kata kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa miradi hiyo ikiwemo ya afya, elimu pamoja na miundombinu ya barabara. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Ndani na chama tunakwenda kwenye umma kuwaeleza umma kitu gani serikali imefanya, kitu gani serikali ya Mama Samia imepeleka kwa wananchi kwenye kata inayohusika. Haya ndio makosa makubwa tunafanya, tunashindwa kujua miradi ya serikali ndani ya kata yetu.
Akizungumza muda mfupi baada ya kuwasilisha ilani ya utekelezaji wa miradi katika jimbo hilo, mbunge wa Ilala ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi katika miradi mingi ikiwa imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 80.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambayo ametupatia pesa za kutosha za kuendeleza miradi yetu, na baada ya kuwasilisha ilani ambayo imepokelewa vizuri, tumeingia kwenye semina ya kuwafundisha wanachama wetu na viongozi wetu wapya kazi za chama nje ya chama, ndani ya umma, kwa maana kuieleza umma miradi ya serikali inayotekelezwa kwenye kata zetu. Kuna baadhi ya viongozi ambao hawaelewi miradi inayotekelezwa kutokana na kutokuelewa au kutokufahamishwa. Kwa hiyo semina hii imewafungua mwanga, sasa waweze kuelewa kila mradi kwenye kila kata lazima ufuatiliwe na viongozi wa chama. Chama cha Mapinduzi kina mkataba na wananchi na Chama cha Mapinduzi kina mkataba na serikali. Kwa hiyo lazima Chama cha Mapinduzi kielimishe viongozi wake wajue miradi inayofanywa.
Aidha, katika mkutano huo wajumbe wa kamati ya siasa wilaya walipata mafunzo ya uongozi ikiwa ni sehemu ya ajenda baada ya kumalizika kwa chaguzi mbalimbali katika ngazi ya wilaya hiyo, ambapo pia wajumbe hao walitumia nafasi hiyo kumpongeza mwenyekiti wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi katika kushika nafasi ya mwenyekiti wa CCM Taifa.
Kamati ya siasa ya wilaya ilijipangia baada ya uchaguzi kumalizika wa ngazi ya wilaya tutoe mafunzo kwa viongozi wa wilaya nzima. Kwa hiyo tukawagawa katika majimbo matatu. Tumeshamaliza jimbo la Ukonga, tumemaliza jimbo la Segerea, leo tulikuwa tunamaliza jimbo la Ilala. Na mafunzo tulikuwa tunatoa ni mafunzo ya uongozi, wajibu wa viongozi, mahusiano ya chama na serikali, namna gani viongozi wa chama wanaweza wakaenda kuisemea serikali katika utekelezaji wa ilani.
Lakini moja kubwa ambalo lazima tuliweke kipaumbele ni kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 5.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kata ya Mwangeza wilaya